Sababu hizi hapa ambazo kwenye fomu almost
Sawa.
Mawaziri hapo mjomba, wakitupa Allahu alam, lakini jimbo hawatoki.
Mbwele.
Wasema kwa alama yote yako tayari, jimbo hawawezi kutoa.
Sawa. Ndio
Ama Kangale kuna wenyewe watafahamu. Si yetu ni Konde mheshimiwa mwenyekiti.
Si wale pale wachaguzi zamani Habibu.
Yetu nini? Ni Konde. Kwa hiyo Konde namba 1 hatujapata, namba 5 utakuta ni nani?
Namba 5. Pale tumeondoka namba 5 hajatoka.
Bado hajapata namba 5 unafahamu.
Omar.
Kama ndio ni wajua unafahamu.
Ndio
Yes, one day alikuwa pale.
alikuwa namba 1. Namba 1.
Baba. Baba Konde kubaya sana huko. Kubaya sana, kubaya sana kweli. Kila kitu amebadilisha ufahamu. Kila kitu. Na fomu hawakutoa. Kuna fomu moja ndio waliotoa basi. Ambao kwa wameshinda wao. Ya wapi kule Kipange sio wapi?
hii sasa ilikuwa ni siku na halali. Hii kwa ni jumla ya kura zote.
Eh? 1 2 3 ufahamu. 4 ufahamu. Ufahamu 4. Kwa hiyo hapa Konde ndo pamoja haijapatikana kwa sababu moja katika hizi Kipange.
Nakwambiaje huyu ni yule aliyekuwa na idadi kubwa ya CCM Omar Musa.
Ndio hii nayo hii. Kila kitu hata kitu ni kia ufahamu.
Unayo?
Okay, si andika itakuwa ni sahihi basi.
Hujaandika hapo
Kwa hiyo hii itakuwa namba ngapi hii? Ndio namba 5, sio?
namba 5.
Namba 5, sio?
Lakini.
Suka Magharibi namba 2. Ndio akabeba hivyo alafu akaondoka na masanduku yao.
Kwa jina naitwa Abdurahman Juma Saidi, ni mkazi wa Konde, ni wakala wa ACT Wazalendo kituo namba 3. Kusema kweli tumefanya uchaguzi tangu asubuhi, japo una utata utata, lakini tumefanya uchaguzi mzuri tu. Tumekwenda mpaka kufikia hatua ya kuhesabu. Mambo alitugeuzia PO na wasaidizi wake. Kwa hiyo matokeo yalivyokuwa, ACT Wazalendo tulipata kura 134, CCM amepata kura 90, Chadema amepata kura 30. Kwa maana hiyo, baada ya kuona matokeo kwao ni mabaya, walichukua kura za CCK na vyama vingine wakamuongezea CCM apate kura 136. Kusema kweli, hiyo sio uhalali, ni haramu na wala haipasi kama sisi chama cha ACT Wazalendo uongozi wetu wote kushirikiana na chama cha CCM kwa nyanja yoyote wala suala lolote. Kwa hiyo tukiomba chama bora tuwachane na CCM kushirikiana nao. Kama kuna kiongozi wote wa CCM wa ACT Wazalendo waliojiunga na CCM, bora tuwaachie wenyewe wa CCM wafanye vile wanalotaka, tuachane nao.
Yusuf Juma Omari, wakala wa ACT. Kwenye chumba nilichokuwa mimi, maofisa hawalikataa kuhesabu kura, na walipokuja askari wakachukua masanduku wakaingia kwenye gari bila kufanya hesabu.
Kituo changu mimi nasimamia kituo cha Konde Msingi A, lakini kutokana na matokeo yalivyokuja, kwa kweli hatukuridhika, kwa sababu matokeo yetu ambayo wametupa na ambayo ni chama chengine ni tofauti. Sisi tulipata kura 162, wenzetu wa chama chengine walipata 69. Matokeo yake waliwapa 104, wakatunyima sie kura zetu. Kwa hiyo hatukuridhika na hatusamehe kitendo alichotufanyia, kwamba si cha halali kitendo alichotufanyia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ndugu Ali Othman Kombo ni wakala wa nje wa ACT ambaye nilikuwepo kwenye maeneo ya kupiga kura. Kwa hiyo kwa kweli kura zilivyoendeshwa kwa kweli sikuridhika na hata sitoridhika. Hakuna mtu yote ambaye anaridhika, kwa sababu mambo yanayofanywa ni siku zote yale yale tunaopiga kelele kwamba yasifanywe, yale yale yanayorudia. Kwa hiyo ni kwamba nahisi bado viongozi hawajataka, wamekubaliana wawili tu, wengine hawajakubaliana. Kwa hiyo sasa hili swala mimi naomba lirekebishwe, na tukiendelea hivi itakuwa tayari ile damu tunairudisha kule kule ambako viongozi wetu wamekataa. Kwa hiyo mimi naomba serikali kama serikali waliangalie hili swala, lakini sasa mimi naona wote ambao waliopo wote wale wale, sijui waweza ukasema vipi, lakini wote ni nia moja.
Hawana nia njema hata kidogo, hawana nia njema, lakini Mwenyezi Mungu ndo anawaona. Twenda nyanda moja, hiari yao watakwenda jiona huko. Maanake sasa hivi wanafanya mashirikiano, lakini kila mmoja atakwenda kimpango wake.
Kwa jina naitwa Hamisi Al-Halidi, wakala wa ACT Wazalendo, chumba namba 4, shehia ya Konde au kituo cha Konde. Matokeo yaliyotokezea kusema ukweli hayakuridhisha, kwa sababu tulipiga kura kwa vizuri, lakini hatima yake baada ya kuhesabu matukio ya fomu zilienda vibaya. Sisi ACT Wazalendo tulipata kura 108, CCM amepata kura 19, CUF akapata kura 5, Chadema alipata kura 21, kura 3 ziliharibika. Jumla ya kura zote zilikuwa ni 156. Walituita kutia saini. Baada ya kutuita kutia saini, walikwenda baadhi ya vyama rafiki vya wao, akaenda wakala wa ICCR Magauzi Hamisi Bakari Omari kuta kutia saini, nikamwambia Hamisi usije katia saini mpaka uone idadi ya kura zilizoandikiwa. Lakini kwa kura wamezeka mkono hivi yale matokeo, nikamwambia tia saini mkono wa pili. Kwa hiyo nikamwambia Hamisi utie saini, wao wakachukua madaftari na kuingiza ndani. Kusema ukweli, huu ni uonevu na ni ubadhirifu, na tunakiomba chama kitupokelee matokeo yetu kwamba sisi hatuna cha kushirikiana na CCM na jambo lolote lile, si uchaguzi wala si katika serikali. Tunakiomba chama kifanye hivyo.
Kwa jina naitwa Masud Al Hassan, mkazi wa Msuka Ungi, jimbo la Konde, wilaya Micheweni. Mimi nilikuwa wakala msaidizi, lakini kwa bahati mbaya kwenye kura ya leo msimamizi wa uchaguzi alisema hanitambui, wakati mimi nina fomu yangu ya wakala msaidizi nje. Na viashiria vya ubaya wa uchaguzi huu vilianza mapema kwa kujikusanya CCM karibuni Pemba nzima katika kituo cha Msuka. Sisi tulijua kwamba uchaguzi huu hautakuwa huru na haki kutokana na hali halisi ilivyokuwa pale katika kituo cha Msuka. Askari walikuwa wamekizunguka kituo, jeshi walikuwa wamezunguka kituo. Kwa hilo sisi tulijua wazi kwamba usalama wa kura zetu haupo. Lakini cha kusikitisha, kibaya zaidi ni kuchukua kura zetu, matokeo yetu, nambari zetu wakazibadilisha na kumpa mgombea CCM. Kabla ya uchaguzi huu mgombea wa CCM alikuwa akitamba mitaani kwamba yeye ndiye mgombea halali wa jimbo la Konde pamoja na wapambe wake. Hilo walituthibitishia kwamba jimbo watachukua kwa njia yoyote. Sasa tunakiomba chama cha ACT Wazalendo kwamba hawa si watu wa maana. CCM si watu wa maana. CCM ni watu wajinga wajinga tu, kwa sababu kama ni watu wa maana wangeheshimu serikali ya umoja wa kitaifa. Na tunamwambia Hoseni, tunamwambia kwamba kauli yake na vitendo ni tofauti, na asitegemee kwamba sikukuu kwamba atapata mtu akuja swali naye. Hilo akatae kabisa, hatuji. Na kama muungwana na yeye asije, kwa sababu sisi tushamkataa. Na twasema hivi kama sisi wanachama kwamba hatuhitaji tena serikali ya umoja wa kitaifa. Na namwambia mgombea aliyepewa ubunge kwa nguvu kwamba sisi pia ACT tutamwengeza ubunge, lakini ajue ubunge atakaobeba ni mzito, hata uweza. Kwa hiyo kazi kwake.
Hamisi Omar Bakari ni wakala wa ACT Wazalendo katika kituo namba 4 Konde. Wakati wa kupigaji kura kuanzia kutokea mwanzo mpaka kufikia hatima ya kujumlisha kura, baada kuanza kujumlisha kura tayari kidogo zilitokea hitilafu ambazo kwa kisheria ni zilikuwa zinatubana. Kwanza wakati wa kuhesabu kura tayari walikuwa washaanza kutublock, kutuzuia kwamba hatustahiki kuandika chochote pale ambacho kwa kinahesabiwa.
Wakati nilikuwa na notebook pamoja na peni wakanizuia, wakaweka pembeni. Na isitosheleze, baada ya kuhesabu kura, ambao kwa kura za ACT tulipata kura 108, CCM wakapata kura 18, pamoja na Chadema wakapata kura 22, na kiko chama kimoja cha NNR kikapata kura 1, na kura 5 ndizo zilizoharibika katika kituo namba 4. Wakati tayari tunataka fomu kujaza, amekuwa ni PO tayari na anaomba ni saini, wakati tayari anazuia mkononi kutaka ni saini ambacho kwa sioni. Sikukubaliana nalo hilo swala, nikamwambia bwana mimi siwezi kusaini wakati kitu ambacho kwa siwezi kukiona. Akanambia kama husaini basi na yule mwenzio hasaini. Nikamwambia swala hilo haliwezekani, kwa nini mtufanyie hivyo? Wakati tayari wenzetu mshapa maisha saini, walichosaini wao hawakijui, wao wameona, lakini katika upande wetu sisi kwamba malalamiko makubwa kwamba tume ya uchaguzi bado haijawa na ukweli, haijawa huru, ambao kwa kila ambacho kwa mraia na mpiga kura, ambao kwa ndani ya chumba tayari kuna baadhi ya maeneo yalikuwa haendi kihalali, ambao kwa wengine tayari kura ilikuwa tayari washapewa zaidi ya 2, ikatokea vurugu baadhi ya vyumba ambako ni jirani zetu. Kiufupi kwamba uchaguzi kwamba hauko sahihi na matokeo yaliyopo yote sio sahihi.
Mimi nilikuwa niko katika kituo namba 2 msingi A Konde, lakini kutokana na matokeo ambayo niliyoyapata mimi kwamba fomu zao sikuridhika nao, kwa sababu ni matokeo yaliyokuwepo ilikuwa ni UPDP alipata kura 3, halafu Kafu alipata kura 2, halafu Chadema alipata kura 35 na CCM akapata kura 69. ACT akapata kura 162, Adatadea akapata kura 4, kura zilizoharibika zilikuwa ni 3. Kura halali zote zilikuwa ni 275. Jumla ya kura zilikuwa ni 278. Lakini kutokana na wajibu na sheria walivyobadilisha wao kwamba katika kwenda kujaza nataka kutia saini, ambao msimamizi wa kituo mkono kauficha kwenye ile fomu, nilipomwambia kwamba nahitaji nione matokeo ili nitie saini, akatoa maneno. Kutoa maneno nikamwambia mheshimiwa, sitotia saini bila ya kuona matokeo yangu. Tukalumbana pale kunyanyua mkono wake kidogo, kunyanyua mkono wake, nikaja nikaangalia CCM kamtilia kura 104 wakati kapata kura 69. Kwa hiyo pale pale mimi nikagoma kutia saini na nikatoka ndani ya kituo. Kwa kweli sikuridhika nayo kabisa. Tena matokeo ambayo ni kinyume na sheria. Kwa hiyo tume yote imetenda kitu chokuwa si kizuri kabisa. Si kizuri kabisa. Na wala hatuko radhi na tume, na wala hatuna imani na tume kabisa, hatuna imani na tume.
Wakala wa kituo cha Makangale, sheria Tongoni, kituo namba 2. Kwa kweli tuliendelea na harakati za uchaguzi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Uchaguzi si mzuri. Sasa lililobakia kuanzia mwanzo wa vituturi kuelekezwa kule, tulianza kupiga kelele, lakini wakatuambia yenyewe si kazi yenu, mawakala ni kuangalia. Na tukawita kama mgombea alikuja yeye mwenyewe akapiga kelele nyingi tu na hawakukubali. Lakini baada ya uchaguzi kupiga kura mpaka tukamaliza, kusema ukweli uhesabuji ulikuwa haufai kabisa, ni kama uchaguzi uliopita hasa, ni sawa sawa na uliopita. Baada ya hapo, hizo walizotaka kutupa takwimu, kama mimi chama changu walinipa 138 na CCM ikawapa 132 na CUF ikawapa 20. Kwa hiyo tulizoziona mbio mbio, lakini baada ya kutupa ile fomu ya matokeo sasa waliweka mkono pale, baada ya 138 nilipata kura 76 tu. Kusema ukweli, hiyo hali haikuridhika na mapio hasa waliokuwamo. Baada ya vituo vingine walisema kwamba hata mfuate sisi mawakala tulioweka sisi ni nini hapa, amri mtufuate sisi. Kwa maana hiyo, kwa kweli chama cha CCM pamoja na jeshi la polisi lililokuwapo halifai kusimamia chaguzi kama hizi. Bado hatujawa tayari kutoka na tume ya uchaguzi.
Jina anaitwa Juma Ali Saidi, ni wakala wa NCCR Mageuzi katika kituo namba 1 Makangale. Kusema kweli, tumefanya uchaguzi katika hali nzuri, Mwanzo katika mwanzo wa upigaji wa kura mpaka tukamaliza kura, tukahesabu kura vizuri. Baada ya kuhesabu kura, sisi NCCR Mageuzi hatukupata kura, lakini ACT walipata kura 140, CCM wakapata kura 49, CUF wakapata kura 12, Chadema wakapata kura 5, UDP wakapata kura 1, na chama kimoja kimenipita nao wamepata kura 1 vile vile. Baada ya matokeo hayo ya kupata kura 140 na 40, baada ya kujaza fomu, wakajaza fomu zao, walikuwa washazitayarisha tayari, wakatuwekea kura 83. Kura zilizobakisha wakawapa CCM zote. Sasa sisi kama chama tunawaambia viongozi wetu wa chama, hatuko tayari kama sisi wanachama kushirikiana na CCM kwa njia yoyote ile, kwa sababu unaofanyika ni udhalimu mkubwa, ni kitendo ambacho hakistahiki kufanyiwa binadamu. Kama watu ambao hawakuumbwa na Mungu, wakumbuke kwamba Mungu yuko, na hata sisi wenyewe hatutanyamaza kimya kwa hili. Kama kuna Sheha Mpemba anataka ubunge kwa nguvu, tutampatia ubunge, lakini tunasema, twatoa wito sisi wanachama kwa chama chetu, hatuko tayari kushirikiana na CCM kwa njia yoyote, na tunatoa changamoto kwa makamu wa kwanza wa rais, bora awachane na Hussein Mwinyi, aachane na kushirikiana na Chama cha Mapinduzi katika kujenga serikali hiyo, kwa sababu si watu waungwana. Hussein Mwinyi alisema kwamba yeye ni muungwana na atahakikisha kwamba tuko kitu kimoja, anaunganisha Wazanzibari, lakini hivyo anavyotufanyia ndio kuunganisha Wazanzibari. Udhalimu unaofanyika haukuwa uchaguzi wa vyama vya siasa, uchaguzi wa jeshi la polisi. Jeshi la polisi linaingilia kati uchaguzi mpaka kufikia hatua wanatulazimisha kwamba tusidai haki zetu. Hatuko tayari kushirikiana na chochote, na tumwambia Hussein Mwinyi, twasikia anakuja Pemba, hatuko tayari kushirikiana na yeye, na akumbuke kwamba atakapokuja akumbuke watu ambao watashirikiana nao ni watu wa Chama cha Mapinduzi. Sisi hatuko tayari kushirikiana naye, na kama naye ni muungwana, bora abakishe huko huko aliko, asije Pemba, kwa sababu baada ya kuwa alisema kwa yeye ni muungwana, hatuoni uungwana ambao akatufanyia sisi. Kwa hiyo kama makamu wa pili wa rais alisema kwamba analihitaji jimbo la Konde na ndio hivi anachukua kwa nguvu, sisi hatuko tayari kushirikiana na wao kwa lolote.
Uchaguzi ndugu zangu.
Kwanza nililoona ni kuchukua vijana ambao kuwa na vitambulisho vya kura vya Tanzania wakawaingiza ndani ya chumba na wakawaruhusu kupiga kura kwa nguvu, na tunaposema ina maana hatuna sauti. Si hata tukipiga kelele hatima yake ni kutishiwa kutolewa nje. Ina maana hali haisiti kwa kelele zetu si. Lakini hatua ya pili ni kufika muda wa saa 9 tuliambiwa kwamba tuanze kujaza fomu ya matokeo tusaini. Tukakataa mawakala wawili pale wa ACT na wakala wa NCCR, tukakataa hilo. Waliobaki vyama vingine vyote vikasaini saa 9 ile. Bado watu waendelea kupiga kura. Lakini baada ya kumaliza kupiga kura saa 10 tukafanya hesabu ya kura. Kumimina kura zile tulitakiwa mawakala tukae mbali sana na uhesabuji ule wa kura. Na ikabidi tukanyanyuka tukaenda force. Hatimaye kilichonikutamia kama wakala wa ACT ni kutolewa nje kwa hilo. Nikasema mimi siwezi, wakati ni wakala na nikuja kuwakilisha chama changu, nikakaa kule nilikokuwa sioni. Hatimaye yake kilichonikuta nikuwa askari, nikatolewa nje. Nikatolewa nje nikabakishwa kizingitini pale. Kizingitini nikakala kwa nyuma ya ukuta. Basi kuma ondoka hapa siondoki tena, simo ndani, nikabakishwa pale. Lakini katika kuhesabu kura, kura za ACT zishapigwa mafungo za ACT za CCM na vyama vyote.
Zile za ACT wa hesabu mbili mbili, moja mbili, wakati mie niko naona kule kwenye ukuta. Na yule mwenzangu wa NCCR naye pia anaona lakini hana sauti. Naambia huyu mnaotufanyia hiyo ujinga gani? Nasema kwa sauti, askari wote wapo. Hiyo si sheria hiyo jamani, dhulma hiyo. Lakini watu endelea na utaratibu bila kujali lolote. Na inafika hatua mwisho sasa kutoa fomu za matokeo. Kaambiwa wale wakati ule ulikataa kusaini, sasa unataka NCCR wewe. Akasema sasa nataka. Kenda alipofika kazibiwa hivi pap. Unaona? Washahesabu pale, washasema kwamba NCCR ni ngapi na kazibiwa zile nambari, ambapo saini hapo. Saini asema mbona sioni hapo? Ambiwa unataka kusaini utaki. Kaanguka kasaini. Unaona? Wakamaliza wale wale hawakupewa chochote. Wale nani Chadema na wenzio wale. Hata hawajali, wanachukua masanduku tu. Baadaye wanahitaji mambo na si hatupewi fomu. Baadaye wanaacha ni wewe mbioni tu. Baadaye mimi naenda kwenda bwana mkubwa nipa fomu na mwenda mkuu wa kituo nipa fomu ya matokeo. Hivyo ushavotaka kuhesabu 113 nilizoziona hesabu mbili mbili, lakini nipa fomu ya matokeo ikiwa CCM wana 75. Nipa fomu ya matokeo. Hivyo ndivyo hesabu, nipa fomu ya matokeo. Anambia kama utasaini saini hapo. Namwambia lete ni saini. Kafanya vile vile, naambia si saini. Lazima unipe fomu nisome. Anambia hutaki saini, kaondoka. Kaondoka nashika hivi. Nipa fomu, nipa fomu. Askari wanijia kundi. Nashukuliwa. Tayari garini. Napelekwa garini, nilipofika nalazwa hivi kifudifudi matako juu, napigwa makofi mawili, moja hapa matakoni, moja la mgongoni hapa, nalala pale kwenye defender. Nilipokushalala nakaa kama dakika 5 hivi, kaja mmoja pale askari, sijui ni mkubwa au vipi, ana nguo za kawaida. Alipofika sasa, kwani vipi? Huyu jamaa ana fujo sana, akasababisha fujo. Kwani kananinyanyua, anambia nyanyuka. Kwani we malalamiko yako ni yapi? Naambia sijapewa fomu ya matokeo mpaka sasa hivi. Wewe ni wakala wa chama gani? ACT. Anambia nyanyuka. Nyanyuka, anambia nenda ukadai fomu yako lakini kiutaratibu. Natoka. Namwendea bwana mkubwa kwa sauti laini sasa. Nataka fomu ya matokeo. Nasema unipe fomu ya tumbishana tumbishana kidogo kidogo. Anambia nitakupa, haya let njoo. Anambia tukubaliane lakini. Naambia leta fomu. Kubaliane vipi? Anambia hiyo hapo. Nakaa naiangalia ile fomu naisoma, haioneki nzuri. Isipokuwa zile kura zetu 113 ndio nilizoona wanaweka 102. Lakini zile nyingine sioni. Ibidi kwa vile nachukulia kwamba hizi 102 basi na saini ile karatasi nalichukua.
8 wao wanaandika kura 132, lakini wakati wa fomu wanaandika kura 76. Kimoja kikiwa viwili hawachukua hata hizo fomu, kwa sababu ndio wao kwanza wanaambiwa watile saini kabla vile kura hazijahesabiwa, waambiwa watile saini kwenye fomu, wankataa.
Vitatu hivyo, vituo vitatu pale. Kataa. Alikataa.
Wale wa mawakala wa vyama vingine wote wantia, wao wankataa, wawaambia si hatuwezi sisi kuhesabu, hatujahesabu kura tukatia saini kabla hatujahesabu kura.
Kwa kweli pale
Kwa hiyo jamaa zangu, ni kiufupi, uchaguzi hauna
sisi zoezi lilikwenda vizuri, ushanifahamu, lakini sisi tulikuwa tunapata information ndani kule, kuna mtu akatwambia atapindua matokeo.
wizi.
Information ndani ya kituo, akatwambia atapindua matokeo ndani kule, kuna mtu tulikuwa naye tunawasiliana naye ndio ndio, lakini wasapindua matokeo.
Kwa hiyo maana ni hivyo, na kifundi niko napo taarifa kama washapindua hivyo.
Hali ya uchaguzi imekwenda, tumemaliza uchaguzi na katika uchaguzi kulikuwa kuna matokeo na dosari nyingi sana. Tumeanza uchaguzi salama, lakini kadiri muda ulivyokuwa ukenda ndivyo ambavyo kwa kweli hali katika uchaguzi ilikuwa ikibadilika, na mwisho wa siku na jambo la mwisho, tokeo la mwisho ni kwa kweli wananchi wametuunga mkono, tumeshinda uchaguzi, lakini tunasikitishwa sana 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 na namna tume uchaguzi ilivyofanya mapinduzi makubwa katika uchaguzi huu. Ni kwamba mawakala wetu hawakupewa fomu katika fomu za majumuisho ya matokeo, hawakupewa fomu. Kwa hiyo tumeshinda katika vituo, lakini kinavyoonekana, kwa sababu mawakala wetu wote hawana fomu, tafsiri yake ni kwamba huenda wakafanya mapinduzi katika kutoa matokeo. Yeah.
Kwa matukio kama haya, nafasi ya maridhiano iko wapi hapa?
Kwa kweli sasa hivi tuna hatihati kubwa sana ya maridhiano. Kuna maridhiano hayakuwa na ukweli kwa kweli. Dr. Mwinyi pamoja na CCM hawakuwa na ukweli na wamemsaliti Maalim Seif Sharif Hamad, kwa sababu Maalim Seif Sharif Hamad Ni kiongozi aliyejitolea kwa dhati kabisa pamoja na ACT Wazalendo katika kudumisha maridhiano, katika kudumisha umoja. Lakini bahati mbaya sana, huu ni uchaguzi mdogo wa tatu. Ulikwenda uchaguzi wa Pandani, ulikwenda uchaguzi mdogo wa jimbo la wadi ya Kinuni. Huu uchaguzi wa leo jimbo la Pandani ni kuhitimisha suala zima la maridhiano. Ukweli ni kwamba tumepoteza matumaini kabisa kabisa ya maridhiano haya. Dr. Mwinyi kwa kweli, licha ya kutaka siku zote tumuombe dua, lakini hakuwa ni mkweli, na Chama cha Mapinduzi hakina ukweli, na Dr. Mwinyi binafsi kwa kweli hana ukweli. Kwa kweli katuvunja moyo sana, tunasikitika sana. Tulitamani kwa kweli hazina hii ya maridhiano tulionayo iendelee, ili Zanzibar kwa kweli tuwe kitu kimoja, Zanzibar tupate maendeleo. Lakini ukweli Dr. Mwinyi katurudisha hatua 1000 nyuma. Kwa hivyo sasa hivi tunatafakari namna ya kuishi katika nchi hii katika hali ambayo Dr. Mwinyi kayazika maridhiano tuliyokuwa nayo. Kwa kweli tuna masikitiko makubwa kwamba kamsaliti mwenziwe Maalim Seif Sharif Hamad.
Konde imeshinda. Tumeelewana? Tumepambana sawa, kwa jasho na damu, tumewashinda CCM kwenye vituo vyote. Na bahati nzuri hatukushindana na CCM, tumeshindana na vyombo vya ulinzi na usalama. CCM hawakuwepo kwenye ground. Tuliowaona ni vikosi vya ulinzi na usalama, jeshi, polisi, uhamiaji, mpaka askari magereza, lakini tumewagaragaza. Kwa hiyo mimi kama campaign manager ninawashukuru nyote kwa mshikamano, kwa kuiunganisha Konde. Tunaondoka Konde tukiwa wamoja na chama chetu kikiwa washindi, sawa, na safari yetu inaendelea. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe mgombea, na baada ya kumkaribisha mgombea, mwisho atatufungia makamu mwenyekiti ambaye pia alikuwa shuhuda katika maeneo mbalimbali leo na tulikuwa naye katika siku zote hapa za kampeni. Asanteni sana.
Assalamu alaikum. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari. Ndugu zangu, kwanza napenda niwashukuru nyote tulioshirikiana katika mchakato wetu huu tokea mwanzo ya uchaguzi wa ndani ya chama mpaka kufikia hatima leo. Leo tumefanya uchaguzi kuanzia asubuhi, uchaguzi ulienda vizuri mpaka dakika ya kuhesabu kura. Hapo ndo ilianza matatizo. Tulipofikia kuhesabu kura, kura zimehesabiwa, kura tumeshinda, lakini wasimamizi wa vituo wamekataa kuandika fomu za matokeo, hawakubandika, na mwisho wake wameondoka na kura, na kituo kimoja hakikuhesabiwa.
Ambacho ni Msuka Magharibi namba 2. Kwa hiyo mimi kama mgombea nimekwenda kwenye majumuisho kutaka kujua nini kinaendelea. Nimeingia ndani, wamefanya procedure zao. Baada ya kufanya procedure zao, msimamizi wa uchaguzi anaitwa Yasini ameieleza umma pale kwamba walikuwa kwanza wanaweka document zile za matokeo kwenye data, then wana verify zile matokeo na mwisho ni kutangaza. Baada ya hapo nimenyanyua mkono nikaomba ruksa ya kuzungumza, nimepewa ruksa na nimeeleza hilo lililotokea. Na nimeeleza lililotokea kwamba kura zimehesabiwa, hazikuandikwa kwenye fomu, mawakala wetu hawakupata nafasi ya kutia saini wala hazikubandikwa matokeo kwenye vituo, na kura nyingine hazikuhesabiwa Msuka Magharibi namba 2. Kwa hiyo umma wa pale umenifahamu, na kulikuwa na vyombo vya habari ITV, TBC, ZBC na vyombo vinginevyo. Ni mategemeo yetu taarifa hii itatoka kwenye vyombo vya habari vyote na wakubwa wote watasikia, na sijui nini maamuzi yatakayotoka pale baada ya hapo, kwa sababu kilichonifanya mimi niondoke, sikuwa na fomu za kuweza kuverify hayo matokeo. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru sana kwa mshikamano wenu. Tusubiri chama kitasema nini. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Msikiliza mgombea, naomba kwa heshima na taadhima nimpe nafasi kaimu naibu katibu mkuu, na yeye pia atoe neno, alafu amkaribishe makamu mwenyekiti.
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, shusha tanga, safari, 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 mapambano, mapambano, mapambano. Asanteni sana. Nachukua fursa hii kwanza kuwashukuru wanachama wa ACT na wananchi wa jimbo la Konde kwa kupiga kura nyingi sana kwa mgombea wa chama cha ACT. Hakika kazi mlioifanya ni kubwa kubwa kubwa, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika tunapokusudia kufika inshallah kabisa kabisa kabisa. Tusivunjike moyo, tusikate tamaa. Uhuni uliofanywa leo ni wa hali ya juu kabisa, ni wa hali ya juu kabisa kabisa, ni kama alivyozungumza mgombea. Lakini mengi mmeyaona nyinyi, hasa wale mawakala waliokuwa ndani ya vituo vya kupigia kura, jinsi gani wamenyimwa fomu baada ya kura kuhesabiwa na kuona wameshindwa, wakanyima fomu na wakabeba na masanduku, na tuliona kila aina dalili ya kutaka kuhatarisha maisha ya wapiga kura wetu. Kuna maeneo si kama kuingilia, basi muda huu tungekuwa tunaogelea katika maafa makubwa kabisa. Nachukua nafasi hii kumkaribisha makamu mwenyekiti wa chama chetu cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa ndugu Juma Duni Haji azungumze nanyi, na baadaye turejee majumbani kwa usalama salimini kabisa. Mheshimiwa makamu, karibu.
ACT Wazalendo, waheshimiwa wananchi wa Konde, Nakupeni pongezi nyingi sana kwamba tumekuwa pamoja katika kufanya uchaguzi huu tangu wiki mbili zilizopita. Mmekuwa mnakuja kwenye mikutano, mkutano wa mwisho wa kampeni ukawa mkubwa sana na dunia nzima ikajua kwamba kumbe Wanakonde wanatafuta mbunge wao. Nawashukuru sana. Sasa kwa kawaida ya binadamu kutegemea kwamba tushinde jimbo hili tumpeleke mbunge wetu Dodoma. Tumesimamia uchaguzi tangu alfajiri ya leo. Mawakala wetu tunawapongeza, wamekuwa wakakamavu, hawakuogopa, hawakutishika, pamoja na misukosuko yote wamebaki vituoni mpaka uchaguzi saa 10 imefika. Kwa ushahidi, mimi nilizunguka vituo vyote asubuhi, lakini nilivyofika kituo cha Msuka, dalili zikaonyesha kwamba pale ndo palipokuwa shina la vurugu yote. Bahati nzuri sikuondoka, nikakaa pale na mgombea na Mheshimiwa Hamadi na Mheshimiwa Saidi tangu saa 5 mpaka vituo vimefungwa, tuko pale, kwa sababu binadamu wakiona dhulma wengine hukwambieni. Wale wale tulokuwa nao pale wakiwemo maaskari wakatwambia kwamba mkiondoka hapa umekwisha. Tukaona alhamdulillah, hii taarifa hii itatusaidia. Tukakaa hapo, wakafika stage wanasema hapa anayetusumbua ni Babduni. Kama Babduni hajaondoka mchezo hauchezeki. Kwa taarifa hizo na Babduni na wenzake tukasema nasi hatuondoki. Kinachofurahisha, hatukupigwa, hatukusengenywa. Tumekaa pale wanyonge kama mtu anayengoja chakula kinachopikwa na mama jikoni. Kumaliza uchaguzi, kura zikahesabiwa, lakini ndugu zangu, kuna mmoja katika ma-PO alipata kichaa. Kichaa hasa cha karibu ya kuvua nguo, kwa sababu mchezo alotaka kucheza umeshindikana. Akatoka akaanza kutukana, akaita maaskari, waondoweni wale, au mie sihesabu kura, waondoweni, upumbavu gani huu? Kama hamwamini mawakala, nyie wagombea gani? Lete gari. Mpaka wale polisi ikawa kama labda wana mpoza mtu alofewa. Kijana, basi nyamaza basi, na huku anapiga video. Kijana we, hebu basi tena rudi ndani uka. Mimi sitaki, sihesabu kura. Akachukua masanduku akatia kwenye gari akajifungia. Chote kikitafutwa nini? Babduni na wenzake wahamaki, majeshi yote yalikuwa pale, KMKM kama mlivyoambiwa, polisi, kamanda wa regional police commander na wengine wote. Hatukuondoka. Zilipohesabiwa kura bwana, tumewapiga mote. Wakaona lo, mchezo haukuchezeka, tufanye nini? Hawakutupa fomu hata moja, hata ngerengenja hawakutupa, wala hakubandika matokeo kwenye ukuta. Na kituo kimoja yule alopata wazimu yule mule kwenye gari hatukujua kafanya nini, lakini alipokwenda kuzihesabu kura akaona tumemshinda, hakumaliza, akachukua kila kitu. Umekuwa upumbavu gani? Akakimbia akaingia kwenye basi, wakaondoka. Hakuna uchaguzi uliofanyika kihalali Konde, na kama mgombea wa CCM atatangazwa, anatangazwa kwa sababu ya amri ya dola, lakini si amri ya wananchi wa Konde. Mbunge wa wananchi ni Mohamed Saidi Issa. Tumewashinda kwa asilimia 70. 70 katika kila kura 100, huyu bwana mumempa kura 70.
Hiyo ni uthibitisho kwamba watu wa Konde wamemkubali Sheikh Mohamed Issa awe mbunge wao. Sasa huyu mwingine naende akale kuku kwa mrija, lakini anakula dhambi. Lakini dola ijue, Mheshimiwa Hussein ujue, Mheshimiwa Samia ujue kwamba hali ya uchaguzi ni ovyo, ni uhuni, na wala hakuna demokrasia utakayotuambia ikakubalika. Mfumo mzima watendaji wa tume ndio kabisa walokuwa wanafanya hiyo uharamia, si mtu wa nje. Leo hakukuwa majanjawidi kuletwa wala hakukuwa maskari kuletwa kupiga kura, walikuwa ni raia na tume, lakini tume ndiyo iliyoharibu uchaguzi huu. Na Mungu ametujalia tumekuwa na subira, watu wetu wote hawakuchukua hasira, kwa sababu ilikuwa inaonekana kutayarishwe mauaji tena. Mungu ametupa subira, tumenyamaza kimya, tumekaa mpaka uchaguzi umekwisha, tumeingia garini mwetu, tumeondoka. Sasa tumekwenda kwenye kituo cha majumuisho, tukamwambia mgombea wetu, unakwenda jumuisha nini na wewe hata ukaratasi huna? Kwa hivyo hakuna sababu sisi kukaa kwenye majumuisho. Tunajumuisha kulinganisha na kitu gani? Maana we useme fomu yangu mie ina 10 na mie niseme ina 10, lakini si hatuna karatasi. Bahati nzuri Mheshimiwa Mohamed amepata courage, amemuomba nani msimamizi, na msimamizi akampa nafasi kusema. Alipompa nafasi akashusha hilo bomu, akatoka yeye na nani wakala wake kwenye majumuisho akatoka. Tumewaacha huko wanaunyaunya huko tumewaacha. Hiyo ndugu zangu ndo hali halisi. Turudi majumbani, tusisononeke, tusihuzunike. Mlichokifanya ni kikubwa sana na mapambano yanaendelea. Mimi mara nyingine huwa sipendi kusema maneno ya ajabu, lakini mapambano haya ya Wazanzibari hayana watofauti na Waisraeli na Wapalestina. Hawana tofauti. Palestina wana zaidi ya miaka 100 sasa hawajakata tamaa. Wajue wakubwa kwamba hata miaka 100 ijayo sisi Wazanzibari hatuwezi kukata tamaa mpaka na sisi tupate heshima, tuweze kuheshimiwa katika nchi yetu na kizazi chetu kipate utulivu wa maisha. Mapambano yanaendelea. Tutakao kufa tutakufa, lakini vizazi vitaendelea. Hatari ilokuwepo tu ni kwamba kila tukifanya hivi watawala wajue watu wanaendelea kuweka duku kwenye roho. Watu wanaendelea kuweka duku kwenye roho. Sasa nini watafanya? Wanajua lililo rohoni. Mungu atupe subira tuone yatakayotokea. Nawashukuru sana. Mungu ajalie subira, na sisi wenzenu tunajaliwa na subira. Tumekaa pamoja, tunarudi nyumbani. Mimi wala sina matatizo ndugu zangu, nimekamu, nimekuja na wenzangu, mapambano yanaendelea. Asanteni sana.